Chama yupo Msimbazi pale.
Chama ni miongoni mwa wazee ambao tutakusudia kuwaondosha mjini sasa. Ile kampeni yetu ya kufukuza wazee mjini ndio imekuja pale.
Kwa nini tena?
Huku chini Yanga namba 2 anatoka Yokwasi.
Ah ah.
Juu anakaa Allan Okello aka Alan Kero.
Naam.
Umeelewa?
Na Starboy.
Huku chini upande wa kushoto anakaa Shabalala.
Kosi linapangwa hapo.
Juu anakaa Pacome. Nisikilize hiyo kitu.
Hatari.
Juu anakaa Pacome.
Naam.
Katikati anakaa Depu.
Naam.
Sawa?
Naam.
Chini yake hapa kuna Dube.
Ah.
Hiyo maangamizi hiyo. Alafu kuna mtu anatuma kazi anaitwa Damaro na Duke yuko pale katikati.
Alilalamika.
Sasa hebu niambie, mzee gani kutoka Msimbazi atakuja huku? Lazima baki nyumbani watoto jembe wa Kalime.
Kwa unavyoliona kundi lake pale, unamuona Simba akitoboa kwenda hatua inayofuata.
Nimekuambia kama kutoboa atatoboa sikio au pua. Kwa sababu sioni Simba yenye uwezo ambayo ya kwenda kufika robo finali. Simba tunazungumzia, tumepata bahati juzi, tumeangalia timu namba 3 CAF na timu namba 5 ambayo wao wanatembelea.
Naam.
Si namba 5 Afrika, kuna namba 3. Ukiangalia uwezo wa namba 3 juzi na namba 5 huo ni tofauti. Pipa na mfuniko tena na godoro.
Ila
Wale wote wachanganyiki wale wakacheza na Yanga Afrika.
bado ana mechi tatu mkononi, alama 9 hizo.
Nakupa siri moja, wale wote namba 3 na namba 5 wakataka timu hii wacheze na Yanga, hawatoboi.
Moja. Unasema kweli?
Mama nakwambia, kwa mchezo ule ulionyesha ule pale, ule mchezo wa Simba na Tunisia, wale wachanganyike wote wacheze na Yanga, wanakula 7.
Naam. Ila unavyomuona mtani wako ule msemo wa kwa Mkapa jirani, utani kumbe unakufa.
Nimeshakukataza usilile mtani, sema jirani yako aliyako.
Utani kumbe unakufa.
Tena ushakufa, automatically ushakufa.
Ghafla sana.
Kwa sababu hana timu kushindana na mimi. Nimekwambia back to back mara 6 wafungaji. Unasema mtani wangu, uwe jirani yangu Msimbazi na mimi Twiga na Jangwani tofauti.
Kwa unavyoona hali ya jirani yako wekundu wa Msimbazi, ana mechi inayofuata weekend hii kwa Mkapa.
Naam.
Unadhani ule msemo wa kwa Mkapa atoki mtu utaendelea?
Kwanza kaza kutoka yeye, mechi zote zilizopoteza 2 kapoteza hapa nyumbani. Kweli si kweli? Sasa huyu anaenda kutoka anatoka yeye mwenyewe. Uwanja unamuhusu, anatoka yeye mwenyewe. Si ndio maana yake? Kwa Mkapa toki mtu, yeye ndo ametoka na yeye anatoka tena.
Kuna maingizo mapya lakini Msimbazi.
Hayo maingizo mapya nimeshakwambia ni sana na chuma chakavu. Hauwezi kumsajili mchezaji dirisha dogo ukampa mchezaji mzuri dirisha dogo safari naye. Chama anatoka Singida.
Naam.
Moja kwa moja kutana na airport anaondoka kwenye mechi.
Naam.
Sawa? Anakuja ile Gwe.
Naam.
Anatoka kwa Senegal si wapi? Mpaka hapo kale kombe cha Senegal ipo. Anatoka kule anapanda ndege moja kwa moja anakwenda wapi? Kwenye mechi ya kimataifa kwa kama ile.
Naam.
Walichokionyesha ndio kile pale. Maana nakwambia hivi, hakuna aliyeumba hela duniani, aliyeumba hela sidhani kama ana nafasi mbele ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Kwa nini tena?
Hela imewapeleka wana Simba pale Kariakoo, bahasha zimetembea ili wamuonyeshe Mangungu ana maana.
Kwamba bahasha zimetembea.
Leo wanasimama na Simba wote kwamba Mangungu apite tena mitano mingine tena.
Sio
Mangungu yupi waliosema hafai na Mangungu yupi leo anafaa? Moja kwa moja unaona hao wametumika na ndio wanawatesa watu ambao wanaumia kweli na Simba yao.
wana mahaba na timu yao.
Hawana mahaba, hao ndio virusi ambao vinatesa Simba yao. Wao wenyewe ndio wanatesa Simba yao. Kwa hiyo asikudanganye mtu yoyote kama wana Simba wa mioyo yao imeridhika na matokeo au imeridhika na uongozi uliopo. Wana maumivu makali sana. Ndio maana wengi wao sasa hivi wanaingia Azamu, wanashangilia Singida. Mwana Simba yote furaha yake Yanga akifungwa kutoa sare.
Ulipokeaje kauli ya semaji Ahmed Ally kuhusu mashabiki wenye mioyo midogo wabaki nyumbani na wenye mioyo migumu wahudhurie viwanjani?
Ndio. Kama msemaji wa klabu anakwambia moja kwa moja, jamani, mwenye moyo mdogo asiende, mwenye moyo mkubwa aende. Huyo ndio msemaji wa klabu. Wewe una moyo gani? Unaenda wapi?
Moyo wangu mimi ni mgumu.
Mgumu basi nenda. Maana yake ya matokeo yanayofanyika uwanjani, wewe ukazike nao, usilalamike
Kwamba hawajaamini.
kwamba timu hakuna, wanafahamu timu hakuna. Kwanza namshukuru Mungu, ule uwanja tumeshamaliza kazi yake na tunaamini sasa Al Ahly tangu mwaka 2026 na 20 Al Ahly hajawahi kupata matokeo ndani ya uwanja wa Tanzania.
Unaposema ule uwanja, naam.
Yanga Afrika, nisikilize, Yanga Afrika haijawahi kupata matokeo ndani ya Misri.
Naam.
Kwa hiyo kila mtu ana rekodi yake ndani ya mashindano hayo.
Kila mtu anatamba nyumbani.
Tulidhamiria kwenda kuvunja ufalme kule Misri, imeshindikana. This time around tunahitaji kurudia rekodi yetu ile ile, tusipoteze mchezo nyumbani ili kwanza tusonge mbele. Mimi kuna kusonga mbele na kusonga ugali. Tunahitaji kusonga mbele.
Naam.
Na nimeshakwambia basi kama anapanda Al Ahly kuelekea robo finali, ndilo basi anapanda Yanga Afrika kwenda robo finali. Tuna pointi 3 hapa.
Ulivyosema kwamba ule uwanja mmeshamaliza kazi yake, ni kazi gani hiyo?
Kazi kwa nyingi, kazi kwa nyingi.
Zipi hizo?
Kwanza kuhakikisha Wazanzibari wanaombea dua uwanja.
Mvua isinyeshe, jua isiwe kali kupita kiasi, na nyasi zikae vizuri.
Naam.
Tunaamini hiyo. Wewe ushanielewa. Mimi Afrika, wewe Afrika. Tuko sawa sawa.
Ni dua tu.
Ni dua tu. Ombi lako dua, na mimi namuomba Mwenyezi Mungu anijalie heri. Na namuomba tajiri yangu Brother Ten.
Naam.
Brother Ten popote ulipo.
Naam.
Nahitaji kwenda kusupport Yanga Afrika mjini Zanzibar. Tiketi yangu ya ndege iwe tayari kwa ajili ya kusupport hapo.
Mapema sana.
Tuna imani kubwa dua zetu za wanayanga na wanayanga yote waamini hii game haijaisha.
Haijaisha kweli?
Game haijaisha. Tulikuwa na dakika 45 za kwanza zinafika Misri, 45 za mwisho zinakwenda Amani.
Na uwanja umekamilika.
Kama wewe ni mwana Yanga, kama wewe ni mwana Yanga, unaamini ukalia ndimu tunapata matokeo, kakalie ndimu.
Naam. Naam. Naam.
Unaamini ukisaga chumvi ya mawe tunapata matokeo, nenda kasage chumvi ya mawe tupate matokeo.
Unaamini kipi wewe? Wewe unaamini kipi?
Tunaamini tunachohitaji ni matokeo mazuri tu.
Unaamini kipi wewe?
Tunaamini vyote, tunaamini timu, benchi la ufundi na support ya wachezaji na mashabiki wetu sisi hapa.
Na kipi utafanya timu yako ishinde? Maana hapo umetaja wanaamini ndimu.
Kwanza ni support kubwa. Na nasema hivi, anayeamini ndimu itamsaidia Yanga ipate matokeo kasage.
Naam.
Mimi ninalo naenda kulifanya.
Wewe.
Ndio maana brother Ten huko alipo analeta tiketi yangu ya ndege kwa ajili ya kwenda na kurudi. Tunahitaji mapema ili tukafanye kazi.
Mapema uwai.
Tuna kazi ya ziada, ukisha Mwarabu asione goli.
Sione goli tena.
Ndio ule uwanja wa Amani una mlango huu basi, hakuna mlango wa pili.
Mmoja.
Watakopitia wao tunapita sisi, watakokanyaga wao tunakanyaga sisi. Ndio maana nakwambia tuna pointi 3, tunasonga mbele. Basi hapana Al Ahly kwenda robo finali, ndio basi hapa Yanga Afrika kwenda robo finali.
Ni kama unawatisha hivi.
Siwatishi nani? Kumtisha nani?
Al Ahly.
Al Ahly sio kwake hapa, namtisha nani? Sio kwake. Mimi namwambia huyu Viola ambaye yeye akili yake anatembea namba 5 kila siku, mimi namba 5 namba 5.
Naam.
Tunamwambia baki nyumbani kuosha vyombo, kuandaa nguo ya baba, baba anakwenda kazini.
Tukitoka huko ukirejea kwenye ligi kuu ya NBC, unaona ushindani wako na jirani yako ukiendelea?
Mimi jirani sitaki kuzungumzia sana kwa watu wake. Mechi yake itakuja tarehe 1 Machi.
Naam.
Tarehe 1 mwezi wa 3 kazi na yeye. Lakini kesho nasikitika, nina game na Dodoma Jiji. Dodoma Jiji kaingia pabaya.
Kwa nini tena?
Dodoma Jiji kesho saa 1 ameingia pabaya. Tuna mazoezi yafaa maalum kwa ajili ya Al Ahly.
Naam.
Zile accurate pass, magoli mpenyezo, pasi mpenyezo ambayo tumeandaa kwa ajili ya Al Ahly, tunakwenda kufanya majaribio dhidi ya Dodoma Jiji kesho. Kwa hiyo Dodoma Jiji kesho ana kazi ya kufanya, ana kazi ya kuhadisia. Kama mwenzake hadisia goli 6, ajipange kwa goli 7.
Kwa kumalizia tu, topo yako hadi kuelekea mwisho wa msimu huu itakuwaje?
Mimi naiona Yanga, naona Azam, naiona Singida. Kidogo na Mungu.
Simba yuko wapi hapo?
Simuoni Simba. Kama una draw na Mtibwa, unasema umejitahidi. Mtibwa kujitahidi na Simba?
Mtibwa
Umedraw na Simba na Mtibwa, unasema timu yetu imeimarika. Kweli? Na Mtibwa?
Umeona mwendelezo wa Mtibwa kwenye ligi?
Eh?
Amepata ushindi jana.
Ndio maana nakwambiaje? Huyu kapata sare na Mtibwa, Simba huyo, anakwambia sasa timu yetu imeimarika. Mtibwa anataka matokeo katulia kimya. Wewe unaenda nani?
Kwamba Simba atakuwa nafasi ya ngapi?
Ndio maana nakwambia nikiangalia hata leo hii klabu bingwa tumebaki timu mbili.
Naam.
Sawa, sisi na kina Viola.
Naam.
Sawa eh? Huku shirikisho kuna wawili, Singida na nani?
Na Azam.
Na Azam. Yanga ana 4, Singida ana 4, Azam ana 3. Mnyama ana ngapi? Wewe unatembea na nani?
Hana kitu. Ila ana matumaini alama 9.
Eh?
Ana matumaini alama 9.
Watu wengi wana matumaini ya kufika peponi, lakini mpaka ufe unakubali kufa.
Shukrani wewe.
Amani. Mungu akubariki sana.